Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema yuko tayari kuachia urais wake ili kufanikisha amani, huku Ukraine ikitimiza miaka 3 tangu kuvamiwa rasmi na Urusi. Iwapo mnahitaji niondoke kwenye kiti hiki, niko tayari kufanya hivyo, na pia naweza kufanya hivyo ili Ukraine kuwa mwanachama wa NATO, alisema rais huyo wa Ukraine alipoulizwa swali katika mkutano na waandishi wa habari. Kauli yake imekuja baada ya rais wa Marekani Donald Trump kumuita ZELENSKY dikteta mapema wiki hii. Sikuudhika na kauli hiyo, lakini dikteta angeudhika, ZELENSKY alijibu Jumapili, akisisitiza kuwa alichaguliwa kidemokrasia mnamo Mei mwaka 2019. ZELENSKY alisema kwa sasa amejikita katika masuala ya usalama ya Ukraine na kwamba si ndoto yake kubaki madarakani kwa mwongo mmoja. Sheria za Ukraine zinakataza kufanyika kwa uchaguzi wakati kukiwa na vita, hali ambayo imekuwepo tangu Urusi ilipoanzisha uvamizi wake Februari mwaka 2022. Viongozi wa Umoja wa Ulaya na dunia wanatarajiwa kuelekea Kiev hii leo Jumatatu kuonyesha mshikamano wao na Ukraine kujadili hali ya usalama. Waziri Mkuu wa Hispania Pedro Sanchez, Rais wa Baraza la Ulaya Antonio Costa na Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen ni miongoni mwa wale wanaotarajiwa kushiriki mkutano huo ana kwa ana. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Ronald Sonyo. Endelea kutufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.